Shida ni hii, bibi yangu ni kama ikikuja upande wa wanawake ni kama haniamini.
Mm.
Sasa anaona ni
Yeah.
kama si cousin yangu. Mimi najaribu kumwambia ni cousin yangu, of which ni ukweli ni cousin yangu, lakini yeye ni kama haamini.
Mm.
Huyu si cousin yake.
Mm. Ni huyu hapa tunaongelelea.
Yeah, huyu ndo tunaongelea. Huyu si cousin yake hata kidogo.
Mm. Mm.
Yeah, I know she's not your cousin.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Na najua tumesonga na tumeng'ang'ana, but I can tell you now we are so much closer. Hata tunaweza jipigia makofi saa hii because we are doing a good job. So I'm going to give us a second so that wenye wako hapa and they have not joined the family waweze kusubscribe. Okay, thank you so much for your support. Thank you so much for joining the family. And as I have been saying, kama tunataka kuona the two bangers today, kwa sababu mmekuwa mkisema shows ni moto moto na mnataka kujua what happened. If you want to watch this episode and the next one leo leo, we already know what to do. The only thing, it's very simple. Give this video a thumbs up. Zikifika 2000 likes, tuna drop the other banger. Na niliwaambia mimi nakuanga hapo na nyinyi tukiwatch pamoja. So hata mimi nataka kuona what happened. So let's like this video and also let's subscribe. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimia, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine, thank you.
You're fine?
Yes.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Nataka usalimie angels pale.
Hi Angels.
Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Mr. Moses.
Mr. Moses.
Yes.
Okay, karibu sana Mr. Moses.
Asante.
Hi.
Hi, I'm fine.
How are you? Nataka usalimie angels.
Hi, Angels.
Waeleze jina.
Naitwa Mercy.
Mercy.
Yeah, I'm doing fine.
How are you doing today?
Yeah, asante.
Okay, karibu sana. All right. Hi.
Hi, I'm good.
How are you? Nataka usalimie angels.
Angels, hi.
Waeleze jina.
I'm Wambo.
Wambo.
Okay.
Uko aje?
Niko fiti.
Uko fiti kabisa.
Fiti.
Okay, karibu sana.
Asante.
Aya, so najua Mercy tuliongea na wewe ukaniambia kuna wageni tunatarajia siku ya leo na nimewaona mkitembea hivi mkifika hadi hapa nyinyi wote, si ni kweli?
Yeah.
So karibuni sana. Now I want to give you this opportunity before hata tuingie into why you wanted us to come here, utuintroduce the gentleman Mr. Moses, utuambie huyu ni nani kwa maisha yako, mmejuana kwa muda upi?
Oh, mi na mume wangu tumeishi for 10 years.
Huyu ni mume wako.
Huyu ni mume wangu anaitwa Moses.
Okay. Okay.
Tumeishi for 10 years. Tuko na watoto wawili. Mmoja ako 5 years na huyu mwingine ndiye ako 3 months.
Okay.
Yeah.
So this is your husband.
He is my husband.
Hey, miaka 10 si ni mingi sana.
Tunashukuru.
Eh?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mzee, mambo iko aje nyumbani?
Kupambana tu kama vile familia zingine zinapambana.
Okay.
Na tunaishi tu.
Mnaishi tu vizuri.
Tunaishi tu vizuri.
Okay. Nimesikia mko na a 3-month old baby, si ni kweli?
Yeah.
But sijakuona kama umekuja na mtoto, si wewe ni mdogo?
Yeah, amebaki na sistangu kidogo kwa nyumba.
Okay.
Ndio tukuje tu at least tuongee nawe kidogo. Yeah.
Oh yeah, amebaki na dadako.
Yeah.
Okay. Sawa basi, but wewe unahisi aje kwa sababu I'm guessing ndo bado uko maternity leave, right?
Yeah, niko maternity. I had some issues kidogo kidogo za venye nilienda kuzaa. Nikawa nimeenda through CS.
Okay, sorry.
So niko na shida huku na huku kidogo kidogo. Yeah.
Okay. But how are you feeling right now?
Now I'm okay. Yeah.
Unaweza uka move about, unaweza ukafanya mambo yako.
Yeah, I can do my chores, naweza ruka, naweza fanya tu mambo yangu huku na huku. Yeah, sasa nimepona, niko nasikia niko sawa. Yeah.
Okay. So apart from now you being nyumbani kushughulikia mtoto nini nini, we mzee uko nyumbani pia ama we uko mashughuli hapa kule?
Yeah.
Mimi nafanya shughuli ya biashara.
Okay.
Hiyo ndio nafanya at least kuwekelea ugali kwa meza na kufanya majukumu mengine kama Ya mzee na ya mzazi.
Okay.
Ndio.
So wewe uko huko nje una make sure your family wako sawa.
Ukweli kabisa.
Mama hateseki.
Ukweli kabisa, kupambana kama mwanaume.
Na hivyo ndo inafaa, si ni kweli?
Ukweli.
Yes. Na najua umekuja hapa na mke wako, sijui kama alikuwa amekueleza the reason why you guys were coming here today.
Hakunieleza. Actually hata ni simu nimepokea
Oh, okay.
na kufika hapa ndipo nimejua, sijui kama ni wewe ama ni yule alikuwa ananipigia. Kufika hapa nikapata mke wangu ako hapa na tumekuwa tukigombana kidogo.
Okay.
Sasa nataka nisikie amekuja
Mumekuwa mkigombana kwa nyumba.
tu kama vile familia zingine zinagombana, lakini sikudhani anaweza ileta nje.
Sasa wewe unajua aje ni hiyo mambo ndio ameileta nje?
Sasa venye nimemkuta hapa nimesuspect tu. Juu sidhani kuna kitu ingine tulikuwa, maana hakuna kitu huwa ananificha.
Okay.
Angekuwa ameniambia kama kuna jambo lingine lolote. Ni venye tu nimemuona hapa na nimeangalia sura yake naona haijafurahia. Labda nikafikiria ni yale maneno, lakini pia mimi nimetega masikio nisikie.
So mmekuwa mkigombana kuhusu nini?
Tumekuwa na shida kidogo na siwezi sema ni shida kwangu, mi naona kama ni kusaidia, najaribu kumsaidia juu tuko na watoto wawili.
Okay. Yes.
Mtoto mmoja ako 5 years, that is ule mkubwa, amezaliwa hapo 2020 April. Hivi majuzi tumekuwa na second born, huyu ako 3 months saizi, lakini wakati bibi yangu alikuwa katika ile hali ya ujauzito alikuwa na some complications, na wakati alifika miezi 5 akapewa bed rest.
Yes. Okay, sorry.
So ilikuwa nafanya kazi mingi sana asubuhi kabla sijatoka kwenda kutafuta. So nafanya kazi mingi juu akifanya kazi kidogo tu mwili inaanza, tulikuwa tuna shida hospitali. Sasa wakati imefika wa kupewa mtoto alifanyiwa through CS. Na sasa unaona ile bed rest alikuwa amepewa na saizi imefika ni CS, kufanya kazi mingi imekuwa ni shida kwake, especially kazi ya kuinama imekuwa ni shida.
Yeah.
Akiinama anaanza kucomplain shida ya mgongo, plus ile mahali alipata ile surgery inakaa ni kama inaanza kupata magonjwa kidogo.
Yeah. Okay, sorry.
Sasa mimi nilikaa nikaona nimtafutie mtu wa kumsaidia na kazi za nyumbani. Juu mimi nafanya kazi ya biashara, wakati mwingine nachelewa kufanya kazi ama kwenda kazi.
Oh, wow. Yeah.
Nikifika nishachoka tayari. Tena lazima nifunge mapema nikuje. Yaani nimekuwa ni kama nafanya kazi ya nyumbani na kazi ya kutafuta, na inakuwa ni ngumu kwangu.
Na bado unaenda, aha. Okay.
So kwa side ya baba yangu kuna kazini yangu mwenye amekuwa akikaa tu nyumbani, alikuwa na mzee wameachana. Na vile maisha iko saa hizi, watu ni kupambana, unapambana na economy. So nikamuuliza kama anaweza kuja, nimweke kama housemaid asaidie bibi yangu.
Okay.
Na saizi ako just one month.
In your house.
Lakini ni, yeah, in my house anasaidia, anafanya kama housemaid.
Okay. Okay.
Lakini sasa shida ni hii, bibi yangu ni kama ikikuja upande wa wanawake ni kama haniamini. Sasa anaona ni
Yeah.
kama si kazini yangu. Mimi najaribu kumwambia ni kazini yangu, of which ni ukweli ni kazini yangu, lakini yeye ni kama haamini.
Huyu si cousin yake.
Ni huyu hapa tunaongelelea.
Yeah, huyu ndo tunaongelea. Huyu si cousin yake hata kidogo. Yeah. I know she's not your cousin.
Sasa vile tu nimemuona hapa, nimejua probably those are the issues zenye ameleta hapa.
Okay.
Na sasa
Juu ya tabia zake. Yeah.
Tabia zake zikoaje?
Huyu mwanaume tumeishi naye for 10 years.
Yes.
Namjua vizuri sana. Miaka 10 si mchezo. Nimekuwa na mashida, ma issues. Hata me going through CS ilikuwa tabia zake, stress.
Alikuwa anakupea stress.
Tuna mali tunaishi, unasikianga tu bwanako amefanya, bwanako amekuwa. Au ni mwanamke, huyu mtu unamwona hapa huyu. Au ni wanawake na macho.
Mi nimemjua, nilikubali kuishi na yeye nikijua labda tukiishi tabia zake zitafanya nini, zitapungua ama zitabadilika, lakini ndio zimekuwa wasi. Wewe niambie, mtu anakuletea mfanyikazi kwa nyumba, tumekuwa na issues na yeye, nikimwambia at least nilete kazini yangu ama lete watu kutoka side yao, unaona, relative kutoka kwao wakuja tusaidie, akakataa. Nimekaa hiyo one month, another month, zikakuwa almost 3 months.
Na sasa mimi si ni kazini yake.
You're not the cousin, my dear.
Mbona?
Wewe si cousin ya huyu mtu, kwa sababu tuko kwa nyumba, niambie, mko kwa nyumba mna okay, mimi sasa niko sawa, naweza jifanyia kazi yangu, naweza osha vyombo, naweza fua, naweza fanya nini.
Una feel uko okay kabisa.
Lakini uko na attitude mingi ndio maana hata mna peace kwa ile nyumba.
The attitude inatoka kwa huyu mwanaume. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa sawa for the one month, okay, sikuwa nasikia vizuri. Another month, mbona alete saa nikishamaliza miezi 2, hiyo miezi ingine ananiletea mwanamke kwa nyumba, ananiambia huu ni kazini yangu. Yet hapo nyuma venye nilikuwa natoka hospitali nikamwambia hapana, tafadhali wacha nilete sister yangu, akakataa, akaniambia hataki story ya relative kwake. Juu ni mzee wangu lazima nimheshimu.
So wakati ulitoka kwa hospitali, wakati you are just freshly from getting a child, alikataa ulete mtu yoyote kwa nyumba, hataki relatives.
Yeah. Yeah, that yeah. Yeah, na that time nilikuwa na need relative.
Yeah.
Akaniambia atanisaidia yeye mwenyewe, tutasaidiana pamoja.
Na alikuwa anasaidia kwa nyumba?
Alikuwa okay, maybe akienda kazi ni kazi kidogo, kwa hata kama umefanyiwa CS nilikuwa naweza simama nijioshe vyombo kwa sink, nifanye huku na huku, ni mali tu kazi maybe ya nguo peke yake.
Okay.
Nikamwambia hadi tutafute mama mwenye anaweza kuja, anafua nguo then anaenda. Akaniambia hapana, mimi sitaki stress ya nikileta mtu analeta unakuwa na issues mara oh mara na hanya nafanya.
Lakini wewe venye nimekaa na wewe nimeona uko tu insecure. Eh? Uko hapa hapa hapa. Hata mtu akikaa hapo hana peace.
So umekaa na yeye one month, you already know she's insecure.
Okay, kila saa nikienda huku ako huku.
Ni kulingana na kutembea yenyu. Mwanamume anakuja kwa nyumba, ananiambia sijui mnaenda shopping, ananiacha kwa nyumba mnaenda shopping.
Nikienda huku ako huku. Ni kazini yangu hujachunguza.
Shopping mnaenda mnakaa huko, mnakuja umecheka, umejichekeshea hapo. Unakuja na nguo mpya, unakuja nini? Umebaiwa, umefanyiwa. Mimi ningefikiria nini?
Na sasa mimi si pia mimi nina pesa zangu, na pesa zangu nalipwa, si mnanilipa?
Ningefikiria nini? Pesa za pesa, hata kama una pesa zako.
Alinilipa.
Okay.
Hiyo mwezi si amenilipa.
So hiyo
Unalipwaje? Na ameniambia wewe ulikuwa umekuja kusaidia, wewe ni kazini yako. Hii kulipwa inatokea wapi?
Sasa Masi,
Na mbona mimi sikuwa najua mnalipana? Kumbe mlikuwa mnalipana nyumba yangu na mimi sikuwa najua. Uliniambia vizuri huyu ni kazini yako. Ilifika wapi tena unamlipa?
Nakuuliza mimi na
hebu ngoja kwanza. Masi, nataka nijue makosa yangu yenye nimefanya hapa.
Yeah.
Juu mimi, ngojea kwanza.
Makosa yako.
Juu mimi, wewe unajua venye nimeteseka na wewe. Kutoka ile wakati ulipewa bed rest, mimi ndio nimekuwa kufanya kazi mingi ya kukuoshea nyumba. Juu huwezi inama na kufua manguo. Alikuwa anasema alete sister yake amsaidie. Na mimi sitaki tu ile, mimi si yule mtu wa kupenda kusumbua watu. Juu nilikuwa naona nikileta sister yake tena itakuwa yeye anastahili kuwa anaenda college saa hizi. Itakuja tena sijui nini yake, by the time atakuja kupata mtoto kama atapata tena mashida zingine tena ikuwe tunadiria na huko. Sasa mimi nikasema juu mimi naweza jiadjust kidogo, naweza amka hiyo mapema, jioni nafunga mapema ninakuja, hiyo kazi ninaweza kufanya. Sasa venye nimeona imekuwa sasa ni mingi, kazi imekuwa mingi, na pia hapa tunahitaji tukule na tufanye majukumu zile zingine za nyumba. Sasa mimi nikaona kama mtu mwenye anamjali, nitafute kazini yangu nimlete amsaidie kazi.
She's not your cousin, my friend.
Sasa mimi nataka kujua ile makosa nimefanya hapo ni gani.
Sawa, wewe ulimwambia unaleta kazini yako before umlete ama ulimleta tu pa?
Nilimwambia nitamletea kazini yangu akae na yeye kwa nyumba anisaidie hizi kazi.
Na nilikuuliza mbona ulikataa sistangu, mbona ulikataa wengine, mbona ulete kazini yako, na hao wengine ulikataa ukaniambia vizuri utaki story ya relative.
Sasa Kenya
Na huyu cousin wewe unamjua juu umekaa na huyu mzee for 10 years.
Huh?
You know his people, right?
Simjui. That's why naleta hii shida.
Okay. Yeah.
Simjui mpaka hata nikapigia mama yake simu. Nikamwambia kuna mtu mwanamke ako kwangu naambiwa ni cousin. Akaniuliza anaitwa nani. Nikamuelezea kila kitu, Wambo, nikamuelezea everything. Akaniambia yeye jina haikai familia kwake na yeye hata ajui huo ni nani. So akaniambia nichunguze. That's why nimekuwa nikichunguza. Hawa watu wawili watu waniambie ukweli.
Yeah.
Kuna kitu inaendelea katikati ya watu wawili. Hii si story na mambo na kunisaidia kazi.
Okay. So mother-in-law amedispute akasema hajui huyu Wambo.
Akasema ajui, amjui kabisa. Sasa nataka waniambie hiyo kazi ninakuja wapi?
Masi.
Labda mi sielewi, nataka wanielezee sasa mi pia nijue.
Yeah.
Sasa wewe unakasirika juu ya mimi kufanya bidii yangu. Eh? Mimi nakulia bidii yangu na mimi alikuwa shaniambia uko na bed rest nini nini, akaniambia ukijifungua ndakuja.
Okay.
So nyinyi
Eh?
So ngoja kwanza. So mlikuwa mumeongea ukaambiwa akijifungua utakuja.
Alikuwa shanipigia. Na nika kwa nimejiandaa, niko na watoto nyumbani.
Oh, you have your own kids. Wangapi?
Wawili tu, vijana wakubwa.
Ni wadogo? Okay.
Nimewacha home.
Nyumbani ni wapi?
Murang'a.
Okay.
Nimewacha huko. Hata alinitumia fare venye alijifungua, mimi niliambiwa nigoje, wajiprepare, walipe bili ya hosi bla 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 bla. Mimi nikagoja, akanitumia fare nikakam. Mimi sasa nimekuja, nyumba ina amani, mara o mara e, watu huku ni kupigana, watu huku ni kelele, issue baada ingine.
So wewe hizo issues ulikuwa unajua ni wewe wanagombana kuhusu?
Mimi sikuwa najua, hata hapa nimeshangaa nikiletwa. Mimi sijui, niko tu surprise.
Okay.
Eh?
Hiyo mwezi ambayo umekaa na Mercy kwake na watoto wake wawili, mahusiano yako na yeye imekuwa iko aje?
Mahusiano yetu imekuwa tu, unaona mtu anakuangalia, anakusize, eh? Lakini mimi nachukulia ni juu ni mimi ni mfanyakazi. Eh?
Okay.
Lazima nisaiziwe, ni lazima ni nini, lazima nipitie hiyo yote juu
So unaona kama yeye anakumistreat kwake?
anani mistreat.
Okay.
Juu hakuna venye unaweza kana mtu na nakuangalia kuanzia juu mpaka chini. Eh?
Anakuangalia.
Nikiongea huu ni kazini yangu, ni relative. Tunaweza smile, tunaweza piga story mambo yetu ya home.
Mnaweza chekeshana.
Tunaweza chekeshana. Eh?
Na hizo ndo mambo zenye Mercy hataki kuona.
Na si hatuchekeshanagi hadi kwa nyumba, but haizi kuja adai hata kikam eti kuzo yangu anisalimie, eti ni bwana yake, yeye adai hadi anigotee, hadi nashindwa. Sasa hizi ni gani?
Kubai kukusalimia unamaanisha nini? Ile ya habari yako ama ile ya kuhagiana?
Ile habari yako, tusiguzane.
Okay.
Tusiguzane. Huyu mama amekuwa maneno baada ingine, akimaliza hii ni hii. Oh, hizi vyombo, oh, hizi sufuria, nilikutuma Sunlight, umenunua Menengai, eh? Unashindwa sasa huyu ni nini?
Hizo ndo ma issues anakuwekea.
Issues. Sasa mimi ananitafutia vikwazo.
Okay.
Na sasa anasahau ule ni kazini yangu, alitupata pamoja.
Okay.
Before hata akuje, si tulikuwa tumetoka boma mo.
Moja.
Hata nashangaa kusema juu mother in law alimwambia ni juu ya je, auntie yangu ni juu ya je. Anapenda issues.
Okay.
No wonder wana amani.
Unajua shida yenye iko hapa, bibi yangu namuelewa. Na I understand her fears.
What are her fears zenye una understand?
The fears ni ati aniamini because
Kwa nini hakuamini?
why? Mbona sikuamini? Hebu sema mbona sikuamini? Na ijaanza sahi.
ziko lakini haziyuko, ni kama yuko na yuko
Hebu tuambie kwa nini mke wako hakutrust especially when you bring someone?
kwa sababu mimi ni mwanabiashara.
Yes.
Siku hizi watu wanalipa na M-Pesa. So most of the time anapata messages mingi ziko kwa simu yangu ni za client na ni wametumwa na M-Pesa. Wengine kuna vitu watakuitisha through WhatsApp. Na most of them are ladies. Sasa every time tuna shida tukipigana, na mimi hata siku nataka hizi vitu zitoke na huku nje. Juu hata kuna vitu sitaki, siwezi taka kazini yangu ajue.
Okay.
So I'm even surprised mbona hakuniambia kwanza tutatulie kwa nyumba, akakuja hapa kwa cameras.
Juu tumekuwa tukiongelea na huwezi badilika.
Juu
Tumekuwa tukiongelea hii issue.
hizi fears ako nazo hata siku nataka kazini yangu ajue. Lakini sasa imekuja imefika hapo.
Juu simtaki kwangu.
Sasa kenye iko, hata kuna time nilikuwa mimi nimejifanya nimelala tu. Nikaona amekuja amechukua simu yangu, anajua mpaka password. Ameanza kuangalia. Surprisingly, hiyo siku kuna msichana mwingine alikuwa ananisupplyia electrical appliances. So nikamtuma, alikuwa ananichukulia tao. So alikuwa anichukulia tao, apeane kwa gari pale stage Nairobi, zinifikie pale Kangemi. Sasa akifika huko akanipigia kuniambia zile vitu ziko. Haya, mimi na shida nikimpigia kumuuliza kama amefika kwa stage. So we had a very long conversation, ni zile za kuulizana umefika wapi, umepata ni pesa ngapi na zile transactions.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nimejifanya tu nimelala. Amekuja amechukua simu, amepata.
Sasa huyo msichana alikuwa anaitwa Gathoni. Na mimi nikaona amerudisha simu, sasa amejama hata amelala kwa kiti. Sasa asubuhi basi amejamu. Anakuja kuniuliza, hebu niambie Gathoni ni nani?
Juu message alikuwa amekutumia.
Kujaribu kumwelezea ile biashara nilikuwa napiga na yeye, hatuelewani.
Na hakuna biashara.
Message alikuwa amemtumia ilikuwa ya mapenzi.
Alikuwa amemtumia message kwanza, alikuwa amemwambia morning. Huyu ikawa hiyo ilikuwa on a Tuesday. Akamtumia morning. Nilikuwa nimeona nikasema maybe ni relative ama maybe ni mtu tu.
Si nimekuambia salamu atakaje.
So mimi nikasema nika ignore. The other ikawa on a Thursday tena the same thing morning. Sasa nikasema huyu ni nani anashindanga amesalimia mume wangu asubuhi morning morning. So nikaanza kufuatilia. Naona hakuna venye mtu atakusalimia morning morning na mnashinda mmefanya biashara. Ni biashara mnafanya ama ni morning morning mnafaa msalimiane?
But kwa hizo chat wewe uliona anything complicit yenye inafanya kukuonyesha wako kwa mahusiano?
Si mara ya kwanza. We niambie kupata kwa simu yako mtu anakuambia anaenda biashara. Mtu anafaa atoke asubuhi arudi jioni. Saa zingine anakuambia imefika saa 4 usiku, anakuambia bado kuna delay kiasi, nitakuja tu nyumbani, utakula na watoto, mjiandae nyi mlale, nitakuja baadaye. Unaona? So juu ni mtu anatafuta na mimi ni housewife, itabidi nimevumilia nalala na watoto. Inafika saa 7 ya usiku, mtu ametoka kazi gani hiyo saa 7 ya usiku? Mtu ametoka wapi hiyo saa 7 ya usiku? Hiyo saa 7 ya usiku yenye anafika, nikiuliza mimi nimefanya, mimi napenda kelele. Nikiuliza mimi niko na uwivu. Nikiuliza sifai kumuuliza anything. Mimi nafaa kukaa juu mimi ni housewife, nikae tu. Kila kitu anafanya niangalie tu kenye anafanya, nisifanye, nisireact, nisifanye anything.
Ungoje tu afanye. Yaani mzee hutaki kukuwa accountable, you don't want to be asked anything at all.
Si ati sitaki kuulizwa ama sitaki niulizwe.
Hauoni mke wako anaumia?
But sometimes inabidi. Wewe sijui kama unajua venye biashara itaendaga.
So saa 7 za usiku, aya, kama basi uko away for that long, si unampigia tu simu hata ama unamtext unamwambia nitachelewa by saa 5 nitafika. Saa 7 za usiku na mko na watoto na uko na mke hapo, she's worried about you. Huoni kama hiyo si mzuri?
Bora tu nifike, bora tu nifike nyumbani.
Okay.
But hiyo masaa hata ile wakati ambayo nishika tu moja tu.
Alikushika ukifanya nini?
Na hiyo maybe ndio imemfanya akuwe hivi. Yaani kutoka hiyo time ni kama huwa haniamini. Ni siku moja tu amewahi nishika. Ile ninaweza sema amenishika red handed na hiyo tulisuluhisha na hiyo maneno ikaisha.
Ulishikwa ukiwa umefanya nini?
Ni hii biashara tu. Kuna mama fulani alikuwa hapo.
Aha.
Sasa ni ile tu mnaenda mnazoeana ile mkifanya biashara kuna ile customer trust, mna create that relationship.
Okay.
Sasa kumbe na yule mama na yeye alikuwa na nia ingine na mimi siku wako.
Okay.
Sasa ni ile napata ule mama anakuja ile often mimi nilikuwa dhani mwanzo mwanzo nilikuwa dhani tu ni biashara. Lakini na wakati mwingine anakuja wakati hakuna biashara, anakuja kufanya, anakuja tu ni salamu na nini. Sasa siku moja bibi yangu akanikuta. Ule mrembo alikuwa amekuja pale.
Aha.
Na alikuwa amenikaribia sana.
Alikuwa amekukaribia ama alikuwa amekukalia?
Alikuwa amenikaribia, si ati ni kunikaribia. Ni ile alikuwa amenikaribia na akawekelea mkono yake kwa bega yangu namna hii.
Okay.
Sasa unfortunately bibi yangu akakuwa ameingia. Sasa from that time any communication na client yeyote ambaye ni mwanamke huwa haamini.
Hiyo ni what happened because that's not even the story I heard.
Nimekuambia mwanaume, this guy nimeishi naye miaka ngapi?
Aha. 10.
Namjua vizuri sana. Akisema ukweli, namjua.
Yes.
Akikudanganya, mi najua ananidanganya.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
That's why nimekuambia hakuna mwanamke yoyote atasonga karibu na yeye ni muamini.
Yeah.
Na hata si hiyo peke yake. Issue si hata mambo na kupigwa na wanawake. Messages ziko kwa simu yake. Kama simu yake niko na pattern nafungua, but muulize kwa nini WhatsApp zake amezifunga.
Ako na malocked chats.
Ameka lock chats everywhere.
Okay, so you cannot access the full information.
Lakini hiyo siku ya saa 7 usiku
That's why.
Kwani wewe ulikuwa huko?
alini call akaniambia, ambia mke wangu Masi ako karibu. Nikamwambia Masi amelala huko, mbona amezima simu? Nikashindwa sasa, Masi tena umezima simu. Sa lakini kulingana na venye tumeshinda hiyo mchana mzima, hatuongeleshani, hatubongeshani. Akaniambia mwambie nitachelewa.
Eh.
Sasa uwezi enda kujiexplain kwa Masi umwambie.
So wewe unapigiwa na mzee wa nyumba, mzee wa wenyewe anakuambia
Ni kazini yangu. Ni kazini yangu. Ni kazini yangu.
ni kazi.
Unasikia sasa?
Ni kazini yangu.
Umesikia, unazipata sasa hizo unazipata.
Yeah.
Huyu msichana
Hapana, hiyo siku nilikuwa karibu nilikunokia huku fungua. Nilikuja bedroom yako nikanock, huwezi fungua.
mzee wangu anakupigia kama nani?
Si ni kazini yangu.
This guy, huyu mwanamke si kazini ya bwanangu.
Unajua shida.
Ni kazini yangu.
Huyu mwanamke si kazini ya bwanangu.
Alinipigia aniambie nimwambie juu amezima simu. Anataka kumuinform. Eh? Lakini bibi ako insecure, insecure kabisa. Ako insecure kabisa.
Okay. So wewe you are okay with your cousin talking to your wife like that, akisema mke wako ako insecure?
Sisemi ati ninakubaliana na yeye, but I partially agree with her without disrespecting my wife. So hata yeye ananijua. Mimi sijui na mimi siwezi jiblame. Mimi mwanamke yote akikuja kuongea na mimi, mimi sijuagi ninakuwaka na nini. So utapata hata kuna mwanamke ataenda kusema niko na yeye hata nisogeleshwe na mtu. Na mimi hatuyuko hapo. So mwanamke anaenda tu kubrag ati venye mimi tuko na yeye, tuko na yeye na mimi siyuko hapo.
Kwa nini wanawake waende huko kubrag wako na wewe?
Mimi sijui na hata Masi anajua. Juu kuna wakati anakujaga,
Kwa sababu wanakuona na tabia zako huko mahali unafanya kazi.
kuna wakati anakuja kuniambia ati mama fulani anasema sijui mnakuwa na yeye. Namuuliza tunakuwa na yeye wakati mgani? Yeye hata hatuongeleshanagi na yeye. Alikuja tu kununua kitu safari moja tu na hata hajai rudi tena. Ni ile tu maybe mtu anakusalimia tu uko aje uko vipi. Lakini wao wakienda huko sijui mbona wanaonaga nini kwangu, wanaenda kusema tu tuko na. So maybe bibi yangu akisikia hizo stories ziko na huko
Si labda wewe hauna boundaries na hao wanawake, juu kama wewe una admit hapa unasema kuna mtu anakuwekelea mkono hivi mwanamke ambaye si mke wako.
Alafu anakuambia wewe ni mazoeano tu, au ni ma customers wangu.
Yeah.
Wewe itabidi uelewe. Nitaelewa mpaka lini? Niambie.
Hauwezi elewa.
Nitakuelewa mpaka lini?
Hauwezi elewa. Na sasa niulize, because your wife is here na ulisema umesuspect na unajua kwa nini ako hapa. Anataka huyu atoke kwa nyumba yenu kwa sababu habelieve ni kazini yako. So if you have already had this conversation, why is it so difficult for you to let this lady go? Kwa nini hautaki huyu aende kama yeye ndiye anafanya mvurugane?
juu saizi ukiangalia venye biashara ziko chini, economy ni mbaya saizi.
Okay.
So nikisema huyu nimuachilie, ile kazi anafanya ni mimi tu nitafanya. Akisema atafanya, yes anasema ako sawa. Si anasema ako na miezi miwili saizi anajisikia ako sawa.
Niko sawa.
Anasema anajisikia sawa sawa. Lakini akipata shida, mimi ndiye nitagharimika bado. Na ni ile pesa hakuna. Mimi mwenyewe ndiye naenda kutafuta hizo pesa, hazipatikani, ile kidogo ninakuja ndio najaribu kuigawa, haitoshi. Wakati mwingine hata nimejaza madeni kila mahali.
Umeongea point, umesema vizuri, biashara niko chini, hauna pesa. Mimi uliniambia vizuri anakuja kunisaidia tu. Hata leo ndio nagundua kumbe wanalipana.
Hauko unajua analipo?
Kumbe unamlipa. Sasa kama biashara iko chini na uwezani nayo, mbona bado tuko na yeye na uwezi mlipa?
Lakini kuongea ukweli, wewe unajua nina watoto nyumbani, hata wewe mwenyewe unajua nikikuja kwako nina watoto nyumbani.
Angeniambia, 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 angeniambia.
Kuna kazi ya bure Nairobi. Kuna kazi ya bure Nairobi.
Na mbona linidanganya?
Mimi
Hakuna kazi. Wewe juu wewe unapenda hii nini
Mbona linidanganya?
Masi, Masi, goja, goja, usimuongeleshe hivyo.
drama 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 huku hapa kule.
Wacha tukue na heshima bado.
Hapana.
Masi.
Ananiongelesha hivyo kwa sababu umempatia right ya kuniongelesha, kwa sababu kuna, unajua mwanamke, acha nikwambie. Unajua sisi kama wanawake, hata mfanyikazi uko naye ndani ya nyumba, once huyo mwanaume amemtaka ama amemtamani na ameenda akamueleza, ataanza kuwa na kiburi.
Yeah.
Ama aanze kuwa na ile mdomo, ile heshima itafanya nini? Itaisha kabisa. Sasa hiyo ndio inajifanya nao mwanamke hapa. Heshima iliisha kwa sababu mume wangu na yeye wana uhusiano.
Mimi nilikosa heshima juu ya pia wewe kuninyima heshima. Unanisize eti juu niko kwako nakula bwana yako, ili hali bwana yako ni kazini yangu. Nimeexplain maneno Masi, hutaki kusikia. Wewe tu uko.
Sasa solution ni wewe ujiondoe. Niache peke yangu na mume wangu, si wenyewe tu solve mambo yetu na yeye. Wewe nataka tutoke kwangu, jiondoe uende. Hiyo tu ndio shida yangu mimi niko nayo hapa.
Na sasa juu si wewe ulinileta huku, atagojea ni pia mimi nijiprepare juu pia mimi ni kama niko kwetu.
Sasa Masi, Masi,
Okay.
Huyu si ni mtoto wa baba yangu na baba yake ni my brothers.
Okay.
Huyu ni kazini yangu. Nikaa niko kwetu.
Nyumba ni yangu, my dear. Nyumba
Niko
Masi,
ni yangu.
kwetu.
Masi, nyumba ni yako, familia ni yetu, watoto ni wako. Lakini angalia upande mwingine. Mimi ni kukusaidia na kusaidia.
Hakuna kunisaidia. Nimekuambia sasa niko sawa, naweza jifanyia kazi yangu, naweza fanya kila kitu peke yangu. Wewe ni utubebe mwanamke kwako urudishe mali ulitoa.
Hiyo ndio shida yangu ninayo peke yake. Akitoka kwa nyumba yangu aende, hatutakuwa na shida yote mimi na wewe. Hatutakuwa na shida yoyote kabisa. Yeye abebe virago zake mahali ulimtoa. Ukimleta alijiandaa aende.
Lakini we jua Masi, siendi mahali. Huku sitoki.
Utatoka kwangu. Kwangu utatoka.
Sitoki hii boma sitoki.
Nakuambia kwangu utatoka.
Nimekwambia huyu ni wetu na siendi mahali.
Kwangu my friend, kwangu utatoka.
Eh? Huyu ni wetu.
Tulia,
Kwangu lazima atatoka.
Eh?
tulia, tulia.
Huyu ni kazini yangu.
Leave me alone. Kwangu lazima utatoka.
Eh? Sitoki, sitoki.
Na unakiburia nini? Mbona unakwama?
Na wewe jua sitoki, sitoki, sitoki.
Unakwama kwangu kwa nini? Kwa
Ngoja,
Huyu ni
nini unakwama kwangu?
ngoja, ngoja, tulia,
Kama ni kazi yako, is
kazini yangu.
tulia.
Ngoja
my husband.
Ni kazini
mzee, songa tu.
Huyu ni mzee wangu.
yangu. Huyu ni kazini yangu.
Huyu ni mzee wangu. Na
Hakuna mali naenda, siendi mahali.
Mama si tusifike hapo.
Siendi mahali.
mimi nimekuambia nimekuambia achana na mimi.
Eh? Siendi mahali. Siendi mahali na wewe jua anko anajua hii maneno.
Nimekuambia mwanamke atoke kwangu.
Wacha kujibizana na yeye.
Siendi mahali.
Hata hiyo pesa anasema namlipa, si kumlipa namlipa.
Nakuambia utatoka kwangu.
Ni ile pesa, kwani 5,000 ni kulipa unalipa mtu? Mtu mwenye ako na watoto wawili. Kama ingekuwa ni pesa ya mshahara, ningekuwa nimekuambia nampea
Sitoki Masi. Sitoki.
Huyu
mshahara.
Lakini wewe jua Masi sitoki.
mwanamke ananiambia atoki kwangu na unamsikia.
Sitoki.
Ananiambia atoki kwangu na unamsikia, si ndio?
Sitaenda mahali, sitaenda mahali.
Anasema atoki kwangu na umesimama kama mwanaume unaniambia nini wewe?
Si ni wewe ninajali. Ni wewe ninajali.
Unaniambia nini? Unajali nani? Kama unanijali, ambia mwanamke arudi kwao. Ambia mwanamke arudi mahali alitoka, tafadhali.
Masi siendi mahali.
Kwa nini wewe unakatalia kwa wenyewe na si kwako?
Siendi mahali juu sijajipanga. Mimi si puppet eti akisikia kunifanya hivi, fanya.
Okay.
Vyombo hujaosha vizuri narudia.
Okay.
Kwani yeye ndio nani?
Sasa ndio nakuambia nataka kutolea burden kwa umesema, unasema nakuambia rudie vyombo.
Huyu ni wetu. Huyu ni wetu. Lakini wewe jua huyu ni wetu.
Rudi kwenyu.
Wewe jua huyu ni wetu.
Hiyo nyumba ni yangu. Utarudi kwenyu.
Ni wako na ni wetu. Masi, ni wako na ni wetu.
Masi, unajua ninakujali. Hiyo wakati
Hakuna story ya kunijali Moses. Hakuna story ya kunijali hapa.
hiyo time yote, hiyo time yote nimekuwa nikikuoshea nguo.
Hebu ambie huyu mwanamke arudi kwake.
Si nimekuwa nikikuoshea manyumba.
Na nimekuambia niko sawa. Nimekuambia sisi niko sawa.
Na ukigojeka bado.
Wewe unataka kutesa mtoto wetu.
Nimekuambia niko sawa, nitazifanyia mambo yangu.
Masi, wewe unataka kutesa mtoto wetu, nataka arudi aendelee kufanya kazi.
Mtoto wenyu mgani? Mtoto wenyu una amekonda? Unaona kama ana shida? Na mteso una kama kulangi?
Mwanaume mgani anafuaga? Mwanaume mgani anafuaga?
Unaona kama kuli? Hiyo ilikuwa mambo yangu na mapenzi yangu na unaingilia wapi?
Ha?
Mapenzi yangu na unaingilia wapi?
Hakunaga mwanaume anafua nguo.
Usikwame kwa wenyewe kwa sababu kuna kitu. Hebu tuambie ukweli, inaendelea katika chako na bwanangu.
Hakuna, hakuna
Sasa
Nini inaendelea katika chako na bwanangu?
mwanaume anafuaga nguo. Hakuna mwanaume anafuaga nguo.
Wewe, hey,
Masi
Hakuna.
usinikwame.
hata kama analala na wanawake wote kwa hii dunia, naweza lala na kazini yangu.
Mimi sitaki kujua.
Naweza lala na kazini yangu.
Sitaki kujua. Mimi nimekuambia mwanamke nikitoka hapa abebe virago zake arudi mahali alitoka.
Yeah.
That's final.
Ha, ni sawa tu. Umesema atatoka. Ha, nipatie solution. Juu mimi siyuko tayari kuosha nyumba. Siyuko tayari kufua nguo.
Ndio maana nimekuambia
Haya, nipe solution sasa. Juu unasema lazima atoke. Niambie venye sasa unataka. Juu mimi hiyo maneno ya kuosha nimekataa na sitaosha na nikutafutie pesa.
Moses, nilikuambia vizuri wakati nilijifungua. Nikakwambia vizuri nina sister yangu. Naweza mleta nisaidie kazi. Unaona, ulikataa. Mbona ulikataa? Na ukakuja ukabeba huyu ukamleta kwa nyumba, na huyu pia ni relative yako. Mbona ulimleta na wangu ukakataa sikuje?
Lakini venye uko na wivu hivyo hivyo ndio utaona hadi sister yako anatumika na yeye.
Haya, kazini yako.
Kama mimi unaona natumika na yeye, wamama nje wanatumika na yeye. Hakuna mtu kwa ploti anaweza angalia mtu.
Ndio nianze vituko na wewe, niliuliza mpaka nyumbani. Nikaambia ujulikani. Ndio maana nilianza vituko na wewe. Venye uliingia kwangu kwa bag zako, nilikukaribisha ama sikukaribisha?
Sijulikani aje. Nakuuliza, ulinikaribisha.
Nilikukaribisha ama sikukaribisha? Alafu mbona usijiulize, usitumie akili yako ujiulize, mbona mwanamke alikuja akabadilika? Kwa sababu mwenyewe nilijitafuta nikapata wewe.
Hapana. Baba yangu ni wa mama mwingine, alikuwa na baba yake alikuwa na bibi wawili. Mimi ni wa hiyo pande ingine.
Okay.
Si lazima watu wajulikane, watu hupewa mimba na wanaenda wanazaa huko na wanarudi. Na tukatafutana.
Okay.
Kuna simu. Kuna simu tu aliniuliza wewe ni wa fulani, majina zufanana.
Sasa.
Sasa what we are going to do, ngoja kwanza ma'am.
Wacha nikuulize, huyo sister yako umejifungua. Sister yako unataka sister yako akuje nyumbani, bwanako akatae. All of a sudden atoke na mtu mwingine, sorry, mwingine mahali, utasikiaje? Anataka unijibu kama mwanamke.
Hapana, wewe unabeba vitu na uzito sana.
Ai, my friend.
Unabeba vitu, unajipenda na ili hali pia upendi mwenye uko na yeye.
Wacha nikuambie huyu mwanamke arudi kwangu. Nampenda ndo maana
Hakuna.
Sasa Masi, what we are going to do, hata before tutoke hapa leo, we will get to the bottom of everything.
Yeah.
Tutajua mbivu na mbichi, kama wewe unasema ukweli na kama wewe unasema ukweli unataka kusaidia mke wako na ndio maana umeleta huyu msichana, ama uko na agenda ingine. Angels, we are coming back right now. That's been it from me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.